Unaambiwa kwamba vita vya panzi ni furaha ya kunguru, au sio bana? Ama unaambiwa kwamba usifosi ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya kioo. Ni miongoni mwa laini ambayo alishawahi kuizungumzia rapper kutoka Tanzania, namzungumzia Young Killer Msodoki Ngosha kutoka pande za Mwanza. By the way, mimi naitwa Dizon Official Logo Mtaa na hii ni Data Kubwa. Bana, hapa tunachambua kuhusiana na mambo 10 ambayo ameyaimba Rapcha, rapper ambaye ameweza kumdiss Dizasta Vina. Bana, hii ni vita ambayo sasa hivi inaendelea. Alianza Rapcha kwenye track inaitwa Story Nyingine ambayo ilikuwa ni diss track. Mle ndani aliweza kumchana Babu Tale, aliweza kumchana rapper Young Lunya, lakini haswa aliweza kumchana Dizasta Vina. Lakini baadaye washikaji wakawa wanasema kwamba dai bana, hii vita inaendaje hivi? So baadaye tukaja tukamwona mtu mzima Dizasta Vina ameweza kuachia Best Friend. Of course Best Friend mle ndani jamaa alianza kuanza na intro fulani hivi, alianza kuimba mambo fulani, and then kwenye line ya pili jamaa akaja akamchana Rapcha, na track ilikuwa na dakika 8, umeona bana. So watu wakawa wanasema kwamba tutegemee labda pengine Young Lunya ataweza kumjibu, lakini Lunya alisema kwamba hawezi kujibu na anaelewa kwamba ile ni rap na mtu yuko tayari kuweza kuchanwa. Lakini this time baada ya Dizasta Vina kuweza kutoa Best Friend na kuweza kumjibu Rapcha, na hasa ambacho hawa jamaa ugomvi ni mara baada ya kuona Rapcha kuona Dizasta ameweza kulike moja kati ya tweet, umeona bana, so ambayo ilikuwa inamuhusu, ambayo ilikuwa inamsema. So jamaa akaona kwamba inakuwaje mshikaji wake karibu ana like kitu ambacho kimeweza kumchafua yeye, au sio bana? So kule kwa Tale alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue ya kuwekwa kwenye moja kati ya wasanii ambao wanachipukia, wakati ukizingatia ni miongoni mwa msanii ambaye ametoka tangia mwaka 2020 akitoa ngoma ya Lisa na vitu kama hivyo hapo, au sio? So ndo ugomvi ulianzia mule. Sasa nimekuwekea mambo 10 na utasikiliza ile freestyle ambayo Rapcha ameweza kuiachia kwa siku ya leo, na ngoma yenyewe inaitwa Nuclear. Ya kwanza aliachia inaitwa Story Nyingine. So Story Nyingine mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube kama ukiitembelea ina trend namba 15 Tanzania, na of course ina wafuasi zaidi ya 84,000 ambao tayari wameweza kuitazama, huku ikiwa na siku 12 pekee katika mtandao huo wa YouTube. Lakini ukija kwa Dizasta Vina ameachia Best Friend, ina siku takriban kama 3 hivi jamaa aweza kuiachia. And of course ina trend kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na siku 11, ikiwa ya 11, umeona bana. So Dizasta ni kama ameamua kuweza kumjibu Rapcha kile ambacho jamaa alikuwa anakizungumzia. So Nuclear this time jamaa ameweza kuiachia. So ni miongoni mwa ngoma ambayo inasumbua na ina trend Tanzania saa hii. Sasa nataka nikuchambulia kwanza uweze kusikiliza kwa uzuri kabisa. Verse ya kwanza ambayo Rapcha ameanza, anazungumzia kwamba unajua issue sio like, issue ni kwamba ulishindwa kucontrol ulichofuga and then ukagusa ile like, au vipi? Sasa hebu sikiliza hii line ambayo jamaa ameizungumzia hapa kwa kina.
Na unajua issue sio like, ni ulishindwa kucontrol ulichofuga duka guse ile like.
Oh yes, sawa. So hicho ndo ambacho ameweza kukiimba Rapcha kwenye ngoma ambayo ameweza kuiachia Nuclear Story Freestyle au vipi? Lakini kwenye sehemu ya pili jamaa alizungumzia kwamba ulivyotoa ngoma basi nikajua kweli ni beef, kwamba inamaanisha kwamba mara baada ya Rapcha kuweza kutoa ile story nyingine, so hakutegemea kumuona kwamba Dizasta Vina ana mpango wa kuachia ngoma nyingine, kwamba kurudisha majibu. So maybe angevunga na Rapcha angevunga, tusingesikia hii track namba 2 ambayo amekuja kuiachia Rapcha. So anamwambia kwamba ulivyotoa ngoma basi nikajua kweli ni beef. So jamaa aliprove kwamba kama ni beef iwe beef. So hii imekuwa njema pia kwenye game. So isikilize hapa.
Ulipotoa ngoma nikajua it was right.
Issue ya tatu ambayo Rapcha ameweza kumchana kwenye Nuclear ni kwamba dakika 8 kwenye same flow umemaanisha best friend hakuna michano au vipi? So ukisikiliza Best Friend ambayo ni jibu la Dizasta Vina kwenda kwa Rapcha, ina dakika 8 ile ngoma au vipi? So mle ndani Rapcha anakuambia kwamba dakika 8 nzima, lakini hajaelewa kitu ambacho Rapcha Dizasta ameweza kukiimba mule. So Hebu sikilize hiyo line hapa.
Dakika 8 kwenye same flow ina ni kisma.
Unaambiwa kwamba vita ni kubwa, vita ni vita mura. So cha nne ambacho jamaa ameweza kukizungumzia Rapcha ni kwamba unajifanya Google na kuzingatia misingi, wanakujaza utabaki huko. Hii ikiwa na maana gani? Ni kwamba ukisikiliza baadhi ya ngoma za kwake Dizasta Vina, of course ni ngoma ambazo zina tungo fulani hivi heavy au vipi? Yaani ukisikiliza tungo zake mpaka utakuwa unawaza kwamba jamaa alikuwa anazungumzia kitu gani? Sikiliza track yake moja hivi inaitwa Wimbo Ulio Bora. Sikiliza ile maudhui ambayo jamaa ameweza kuzungumzia kule, ni kama anawasilisha muziki wake kwa njia ya shairi au vipi? So jamaa anamwambia kwamba ondoka kwenye misingi ambayo unaifanya, so utabakia huko. It means kwamba Rapcha anamaanisha kwamba huu muziki anaofanya Dizasta Vina hauna impact, hauna mtonyo, ndo ambacho anakimaanisha hapa. Hebu sikiliza hiyo line.
Piga makwenzi shazi mzazi ka ukijifanya Google flow ni mbovu wazi mzazi yuko tambana mdundo usisikize machizo kupo chizo stato ukajazwa huko. No no no.
By the way, alichokizungumza cha tano ni kwamba na kuona mjinga kulitukana kanisa lako. Unajua kwenye Best Friend kuna line ambayo Dizasta Vina amezungumzia na kusema kwamba ashawahi kulitukana kanisa and then akazungumzia neno fulani hivi ambalo ni chafu tu mbele yake au vipi? So ndo hichi ambacho Rapcha anamwambia kwamba na kuona mjinga kulitukana kanisa lako. Hebu sikilize hiyo line hapo.
Na kuona fala dissing your church, mwili wako ni hekalu bro, why don't you fix that first?
Oh yes, sawa au vipi? Lakini kingine ni kwamba jamaa aliendelea namba 6 au vipi? Anasema kwamba nilitoa warning, nilitoa onyo kwa mtu ambaye atanichana anitaje jina, dakika 8 zote empty. Bana, freestyle zangu nzito zaidi ya kari yako nzima. Ndio kitu ambacho anakizungumza kwenye laini hii hapa ya 6 ambayo unaisikiliza saa hii, akiwa na maana ya kwamba alitoa warning kwamba kwa mtu yoyote ambaye amchana basi amtaje jina. So kwenye ukisikiliza ngoma ya Best Friend, Dizasta hajamtaja jina kule jamaa kabisa. Also ni kwamba vitu ambavyo ameviimba of course direct vimeenda kwa Rapcha pasina kutaja jina lake. Sasa jamaa kwenye Nuclear amemtaja jina pale mwishoni mwishoni. So isikilize hii line hapa namba 6, kitu ambacho jamaa ameweza kukizungumzia.
Nilitoa warning rapper teni chana nitaje jina kwenye ngoma dakika 8 jina lija fit Vina boy your head miss Vina, freestyle zangu zote nzito zaidi ya kari yako nzima.
Kitu ambacho kingine amekizungumzia cha saba ni kwamba unajua namna ya kunipata, so ni uongo ukisema umenicheki na hujanipata. Unajua, so Dizasta alisema kwamba alimtafuta jamaa so hakuweza kumpata, lakini huku kwenye Nuclear Freestyle jamaa amesema kwamba anajua namna ya kuweza kumpata lakini hakumtafuta waweze kuzungumza. Sikiliza line hapa ambayo Rapcha amepita nayo.
Unajua namna kunipata, so ni uongo unavyosema, ushanicheki tuongee na ukunipata.
Ishu nyingine ya nane ambayo Rapcha ameweza kumchana Dizasta ni kwamba amshukuru kwa kumpa airtime, maana ameweza kumtambulisha kwenye game. Huenda Dizasta kawa ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye game kwa muda mrefu kumzidi Rapcha, lakini Rapcha kwa ukubwa wa ngoma ambazo amekuwa akiziandika na career ambayo jamaa amekuwa nayo ikimzunguka imempatia nafasi kubwa sana kwenye game. Lakini ukimsikiliza pia Dizasta ni miongoni mwa rappers ambao wanafanya vizuri, ni rappers ambao wana tungo nzuri, lakini baadhi ya ngoma zake ni kama flow hachange, sio kesi. Lakini ukisikiliza ya Rapcha kwenye Nuclear, jamaa ameweza kuchange flow takriban kama tatu hivi, na amezungumza kabisa kwamba ngoma dakika 8 full flow ni ile ile. So utaona kwamba Rapcha ana mdiss jamaa kuhusiana na namna ambavyo inatakiwa change kwenye game, umeona bana. So hata Dizasta ni miongoni mwa rappers ambao anafanya vizuri, japo kwenye mitandao ya YouTube ni kama jamaa nafasi haipati kama ile ambayo anaipata Rapcha, au sio? Kuanzia pia subscribers ni kama ana 29.3, lakini ukija kwa Rapcha uangalie subscribers wake kwenye mtandao wa YouTube ni 165,000. Hata ngoma zake zinatembea kidogo, lakini sio kesi. Yote na yote ni kuchangamsha game. Mimi naitwa Logan Mtaa Dizen Official. Bana, huo ndio uchambuzi ambao nimekusogezea hapo. Comment yako ni ipi? Hebu niachie hapo, by the way, utakometisha kinoma noma.